Salamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika serikali kujikita miradi ya ustawi wa watu, Majaliwa ahimiza ukusanyaji kodi, atoa maagizo matano nishati ya kupikia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania ya ng'ara miradi ya kinywe, Benki ya Dunia yahitaji ya tatu Afrika sita ya dunia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mchengerwa, wagombea wasioridhika waweke mapingamizi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kizimbani kwa kumtorosha mtuhumiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mpango viwanda kuongeza uwekezaji tija. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Vijiji 99% vyafikiwa na umeme nchini. Habari kamili ni katika ukurasa wa 8. Muswada wa kuunganisha TIC EPZA watu wa bungeni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Biteko amwakilisha Rais Samia wapisho Rais Botswana. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika biashara Zanzibar China yafikia bilioni 176.6. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wagombea kuenguliwa uchaguzi serikali za mitaa, ni vilio kila kona, upinzani walalama wagombea wake kukatwa na wasimamizi wa uchaguzi. Chadema yaweka msimamo, ACT nako vilio tupu. Mchengerwa ataka wasioridhika kukata rufaa CCM, haki itendeke. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Novemba 27 ni tarehe ya uchaguzi serikali za mitaa utakaofanyika kote nchini. Siku hiyo itakuwa maalum kwa ajili hiyo, hivyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Gazeti hili limeandika uchaguzi serikali za mitaa unaongozwa na sheria na kanuni, taratibu, miongozo mbalimbali iliyotolewa. Na wakumbushe uchaguzi huu ni wa kisheria, hivyo mtu yeyote mwenye malalamiko afuate sheria na kanuni. Hii ni nukuu ya Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini watakiwa kusema ukweli kwa kemea, habari katika ukurasa wa 2. Hadhi maalum kwa diaspora mguu sawa, sheria mbioni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika alimuua dada yake kwa deni la shilingi 600,000 kunyongwa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi mitaa vilio kwa wapinzani, wadai wagombea wao kukatwa, Mchengerwa atoa neno, CCM yasisitiza haki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Wataalamu waonya matumizi holela ya dawa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wastaafu sasa kujihakiki kwa simu mkononi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nyongeza ya likizo wazazi watoto njiti yapendekezwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Maagizo matano muhimu serikali matumizi ya nishati safi ya kupikia, habari katika ukurasa wa 4. Wataja sababu 6 mdororo wa uchumi kwa vyombo vya habari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kadus apata adhabu zaidi ya habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 27. Lakini pia gazeti hili limeandika GAMONDI abeba lawama Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Mpango agiza uwekezaji zaidi viwanda vyake mkakati, asema lengo ni kuzalisha ajira nyingi, kuchochea ubunifu na tija ikiwemo uhusiano na sekta nyingine. CTI yatakiwa kuainisha sekta zinazokuwa kufikia masoko ya kikanda na kimataifa kwa nia ya kuzisaidia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mchengerwa aliyenguliwa hajaridhika kati ya rufaa, habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi kuzindua maabara nguvu ya atomic, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika CPA Makala ahimiza haki uchaguzi wa mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aelekeza wakuu wa mikoa wilaya kufuatilia nishati safi, habari katika ukurasa wa 2. Waliojenga ikulu ya Chamwino ukuta Merelani wajiunga na jeshi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Mwalimu matatani tuhuma kutakatisha shilingi milioni 42, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, China mshirika anayesaidia ukuaji uchumi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yaitaka TAMISEMI kusimamia haki ya uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Othman ahimiza jamii kufuata mwenendo mwema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Bei za petroli, diesel, mafuta ya ndege za shuka, habari katika ukurasa wa 3. Hemedi asisitiza kutunzwa tunu ya amani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Trump ateua mtendaji mkuu White House, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika mtaomba po, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Mechi mbalimbali zinazochezwa weekend hii ni Crystal Palace na Fulham saa 12 jioni, Everton na West Ham saa 12 jioni, Brighton na Man City saa 2:30 usiku, Liverpool na Aston Villa saa 5 usiku. Kinara wa mabao ni Haaland wa Man City. Kinara wa asisti ni Bukayo Saka mwenye asisti 7, wakati Haaland yeye ana magoli 11. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika Gamondi da vigogo wa kesha da, mambo matano yatajwa, Kibwana aomba kuondoka Yanga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo katika michezo iliyopita ya Yanga ni goli 1-0 dhidi ya Coastal, goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, goli 1-0 Yanga ikifungwa na Azam FC, wakati ushindi wa Tabora wa goli 3-1 ndio ushindi wa mwisho kati ya Tabora na Yanga. Gazeti limeandika kesho Jumapili ni Manchester United na Leicester City, mchezo unapigwa saa 11 jioni. Tottenham na Ipswich mchezo unapigwa saa 11 jioni, wakati Chelsea na Arsenal ni saa 1:30 usiku. Hii ni ligi kuu ya Uingereza. La Liga leo Jumamosi ni Madrid na Osasuna, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Gamondi abeba lawama. Gazeti hili pia limeandika Majaliwa azisifu Simba Yanga kimataifa, bodi ya koshwa ushindani ligi kuu bara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hans Kana kuwashika mkono wengine Bongo Flava, habari katika ukurasa wa 21. Tus Shakei washinda tuzo Oktoba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Gamondi abeba lawama Yanga ni kufuatia kipigo cha pili mfululizo, akalia kutikavu, habari katika ukurasa wa 23. Simba gari limewaka, habari katika ukurasa wa 23. Mbappe atemwa Ufaransa, habari na katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo, na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.